Watu wanane wamefikishwa mahakamani mkoani Ruvuma kwa tuhuma za kuhusika na matukio ya uporaji wa pikipiki kwenye maeneo mbalimbali mjini Songea. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, Zuberi Mombeji, amesema kuwa watuhumiwa hao wanatoka katika maeneo ya Njombe na Makambako na wamekuwa wakishirikiana na wenyeji kufanikisha uporaji huo. Mwandishi wetu Noela Njawa anayo taarifa kamili kutoka Ruvuma.
Zimetambuliwa ni simu ambazo za mara waliouawa katika matukio haya ya uporaji wa pikipiki.
Akitoa taarifa matukio ya uhalifu ya kuanzia Januari mpaka katikati ya mwezi Juni mwaka huu katika mkutano na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Mombeji amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kupora pikipiki ikiwa ni pamoja na kuiba pikipiki zilizoegeshwa.
Njia nyingine ambayo ilikuwa inatumika katika mbali ni kukodi pikipiki kama mteja. Wezi wale wanakodi pikipiki alafu wanamweleza maeneo ambaye mwenyewe anajua atakutana na wenzake, basi akikutana wanawateka, wanawapiga na kupora pikipiki. Zaidi ni kwamba wakati mwingine wengine hupoteza maisha. Kadi kama hizo pikipiki ni miongoni mwa document ambazo zinatayarishwa kwa ajili ya hizo pikipiki zilizoibiwa. Kuna mtu ambaye yuko kwenye idara ya kuandaa hizo document. Kwa zikishakamilika na bima za pikipiki pamoja na nyaraka zingine, wanabadilisha spare kwenye ile pikipiki, baadhi ya spare kama cover za siti, betri na nini, lakini hapa ni kufanya pikipiki ile ionekane mpya, yaani tofautiane na usajili ambao ilikuwa awali, kiasi kwamba ukipishana nayo barabarani si rahisi kuifahamu. Kwa hiyo baada ya hili kukamilika na pikipiki kuwa mpya, kuanzia pikipiki yenyewe, namba za usajili na document zenyewe, kinachofuatia ni kutafuta mteja.
Kamanda Mombeji amesema licha ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kufikishwa mahakamani, pia vimekamatwa vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na pikipiki, simu za mkononi, vibao vya namba za usajili vya pikipiki, vifaa mbalimbali vya pikipiki, silaha aina ya shotgun, risasi, maganda ya risasi, jino la ngiri, gongo, bangi na magari yaliyotumika kusafirisha bangi.
Karibu kilo 74 zimekamatwa mjini na maeneo mengine ya Namtumbo, Tunduru na Mbinga.
Kamanda Mombeji amesema operesheni hiyo pia imehusisha masuala ya usalama barabarani.
Nia na madhumuni na wimbi hili la ajali ambalo kwa kiasi kwa miezi hii inaonekana kuongezeka. Jumla ya makosa 837 kwa wiki hii yalikamatwa, makosa 779 yalilipiwa tozo, kwa maana kwa jumla ya shilingi milioni 25 laki moja zililipiwa tozo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ameomba wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kupunguza vitendo vya uhalifu. Noela Njawa, TBC, Songea.